Na tukisalia tu kwenye taarifa hiyo inayohusiana na mgomo wa madaktari, baadhi ya wabunge wa chama cha Fordkenya kaunti ya Bungoma wamejitokeza na kupuuzilia mbali hoja ya wabunge wa upinzani ya kumtaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kujiuzulu kwa madai ya kushindwa kushughulikia mgomo wa madaktari. Felix Wanjala na taarifa hiyo.
Hoja ya wabunge wa upinzani ya kumtaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kujiuzulu imepuuziliwa mbali na baadhi ya wabunge wa Fordkenya, chama tanzu ndani ya muungano tawala wa Kenya Kwanza. Nakhumicha anashutumiwa na upinzani kwa kukosa kushughulikia suala la mgomo unaoendelea wa madaktari.
So badala ya sisi kama wabunge kwanza kusema ati oh, Susan resign, Susan sijui aende wapi, wacha tuitishe bunge next week na tuweke second supplementary budget na tupatie Susan pesa ya kutosha kuweza kulipa madaktari. Tupatie Susan pesa ya kutosha kuona ya kwamba madawa na healthcare infrastructure tuna improve katika nchi ya Kenya.
Mbunge wa Webuye Mashariki Martin Pepela alionekana kumjibu mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, mwasisi wa hoja ya kutaka kumtimua Nakhumicha kama waziri, kwamba suala la mgomo wa madaktari linahusisha wizara tofauti ikiwemo ile ya Hazina Kuu na Leba. Aidha, Pepela ameitaja hoja hiyo kama isiyo na msingi wowote.
Sisi kama wabunge pia tunajua Wanakenya wanaumia sababu hawapati matibabu, sababu madaktari wako nyumbani na wameenda strike. Lakini tunasema ya kwamba shida ambayo wizara ya matibabu, wizara ya health inapitia katika nchi ya Kenya ni shida ambayo iko beyond the Ministry of Health. Ni shida ambayo iko beyond waziri wa health Susan Nakhumicha. It is a Ministry of Labor issue. It is a treasury issue. Sababu huu mkataba, hii CBA ilisainiwa miaka 7 hapo nyuma, na watu ambao wanafaa wasolve hii maneno ni wizara ya Labor.
Mbunge huyo wa Webuye Mashariki anasema kuwa kuna baadhi ya wizara ambazo zinakumbwa na changamoto za ufisadi pamoja na utepetevu, na hivyo kuwataka wabunge hao kuwabandua mawaziri hao pasipo na kuegemea kwa kile alitaja upande mmoja.
Wale ambao wanasema Susan resign kwa shida ambayo iko beyond yeye, mbona saa hii tuko na mbolea ambayo ni fake, mbolea ambayo iko na mawe? Sijaona wale ambao wanasema Susan resign wakisema huyu waziri Linturi pia resign, waziri wa agriculture pia aende nyumbani, ama waziri ule wa treasury ambaye hajapatia Susan pesa aende nyumbani.
Kwa sasa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anajiandaa kuwasilisha hoja ya kumtimua waziri huyo madarakani siku ya Jumanne wiki ijayo. Madai ya Owino ni kwamba Nakhumicha hana uwezo wa kusimamia wizara hiyo muhimu katika taifa la Kenya.
Can be attended to in hospitals. We have our mothers who are expectant, who are supposed to deliver. Nobody is attending to them.
She's not doing the right thing. You cannot chest thump. That a whole CS who is supposed to be providing a solution is out now following people in coffins to go and bury them.
The CS has instead taken a hard line and is instead threatening the striking doctors with immediate sacking and replacement. And therefore we shall disappoint her and we want the president to appoint somebody else.
Wabunge hao wa upinzani wanashangaa ni kwa nini Rais William Ruto amekosa kuzungumzia swala hili la mgomo wa madaktari nchini. Hayo yakijiri, wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya taifa wanazidi kutatizika kupata huduma za afya. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.